Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad pamoja na ali baiti zake, naomba nitumie muda mfupi, dakika chache, lakini dakika hizo nitazungumza kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu tupo katika masiku ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo majalisi hizi tutakuwa tunazungumza kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad, maisha yake, hatua zote alizopitia, lakini mpaka inafikia wafati, kifo chake, ni yapi yalifanyika, ni jambo gani lilifanyika. Sasa ukiangalia kumzungumza Bwana Mtume Muhammad kwa sura hiyo, kwa maana ya maisha yake toka anazaliwa, anakuwa, lakini anafikia hatua ya kupewa wahai, kuteremshiwa wahai Qur'an, na masaibu yote yaliyopitia kutoka kwa makafiri wa Maka. Makafiri wa Maka walimfanyia nini? Yapi waliyafanya dhidi ya Bwana Mtume Muhammad, lakini vile vile dhidi ya Uislamu. Lakini bado Bwana Mtume vile vile akakumbana na tatizo jingine la kuwa anaishi pamoja na munafiqin. Hiyo ni habari kubwa, ni mambo mengi makubwa mazito. Kwa hiyo ukiangalia sura hiyo na picha hiyo, ukazungumza darasa zinazozungumzia au zinazomzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, utapata ya kwamba ni darasa ndefu, ni somo pana. Hatuwezi tukazungumza kwenye kikao kimoja, hatuwezi tukayaeleza mambo yote kwa kikao kimoja au vikao viwili au vikao vitatu. Ni lazima patatumika vikao vingi. Sasa ikiwa leo ni siku ya kwanza, mimi kwa ruhusa yenu ningeomba nizungumze kidogo kuhusiana na tabia alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli.
Kiangalia Bwana Mtume Muhammad ni mtu aliyesifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyepewa sifa kutokana na zile tabia nzuri alizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu akampa sifa ambayo ni min ashrafi sifat, yani ni katika sifa bora kuliko sifa zingine, za kwamba yeye yupo juu ya tabia njema. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Mtume Muhammad upo juu ya tabia njema. Unapoiangalia aya hii, upo juu ya tabia njema, unapata kwa mafuhumu au kwa maelezo yasiyokuwa marefu, unapata ya kwamba tabia njema ipo kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ukitaka kuifahamu, kuiangalia tabia njema, basi wewe muangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Tabia njema ambazo Bwana Mtume ukimsoma ukaangalia maisha ya tabia njema aliyoishi nayo, utapata ya kwamba kwa mtu wa kawaida, kwa mtu mwingine hawezi akaishi, hawezi akataamal pamoja na watu ambao kwanza ni maadui zake, kwanza ni watu ambao hawamkubali. Lakini Bwana Mtume kwa tabia zake njema akaweza kuishi nao. Ndugu zangu, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam walimpa sifa wao ya kwamba ni as-sadiqul amin, kwamba ni msema kweli, lakini ni aminun, ni mwaminifu. Hiyo sifa ya usemaji kweli, sifa ya kusema kweli, sifa ya kuwa ni mkweli, makafiri wanampa sifa hiyo Bwana Mtume akiwa bado hajateremshiwa wahai, bado hajatumwa kuwa ni mtume, ni mjumbe rasmi. Kwa zile tabia alizokuwa nazo, alikuwa ni msema kweli, la yakdhib, hasemi uongo. Akizungumza na watu hasemi uongo, anachokisema ni hicho hicho, lakini ni aminun, ni mwaminifu. Kwa hiyo haya yote, sifa hizi anapewa, bado hajawa ni mtume, bado hajapewa utume. Kwa tabia zake zile nzuri alizokuwa nazo, muamala wake na watu ulikuwa ni mzuri, wa tabia nzuri, akapewa sifa hiyo, as-sadiqul amin, ni msema kweli, na ni muaminifu. Sasa ukiangalia As-Sadiqul Amin, sifa hiyo anapewa bado hajawa mtume, anapewa na makafiri kwa tabia zake alizokuwa nazo, tabia njema, hasemi uongo, hadanganyi, hafanyi mzaha katika mazungumzo yake, anachokisema ndiyo hicho hicho, anachokifanya ndiyo hicho hicho, lakini sio kwa uaminifu aliokuwa nao. Sasa kwa sura hii tunaipata ya kwamba zile tabia njema alizokuwa nazo Bwana Mtume hazikuanza baada ya kupewa utume. Zile tabia njema alikuwa nazo, zile tabia njema amekuwa nazo, zile tabia njema ameishi nazo. Yaani maisha yake yote yalikuwa ni tabia njema. Maisha yake yote yalikuwa ni kutabikisha ile tabia njema aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndiyo maana unapata hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa sifa hiyo ya kwamba upo juu ya tabia njema. Hajamwambia kwa sababu nimekupa utume au kwa sababu tumekupa utume sasa unakuwa na tabia njema. La, tabia njema alikuwa nazo. Tabia njema ndiyo ilikuwa mfumo wa maisha yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia hakika yako wewe upo juu ya tabia njema. Lakini bado na mwenyewe Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akasema hakika yangu mimi nimekuja kukamilisha tabia njema, sio kuanzisha tabia njema, kukamilisha tabia njema, tabia njema ambayo ilikuwa ipo katika maisha yake kwa mitume waliopita, ndiyo maisha yao. Kwa hiyo Bwana Mtume tabia njema alikuwa nayo kabla ya utume, baada ya utume, na yote aliyopitia tutayaona. Tunakuta kwamba zile tabia njema alizokuwa nazo ndizo zilizomfanya aweze kuishi na kila mtu. Unamchukia, lakini kwa tabia zake njema unajikuta uko pamoja naye. Unamchukia, lakini bado kauli zake anazozizungumza, anazozitoa bado zitakuvutia na kuamini kwamba ni msema kweli. Ndugu zangu, sisi tukiamua kuishi na kila mtu au tukitaka kufanikiwa kuishi na kila mtu, ni lazima tuwe na sifa ya tabia njema. Ni lazima tujipambe na kitu kinachoitwa tabia njema, al-akhlaqul hasan, makarimul akhlaq, tabia njema. Tujipambe na sifa ya tabia njema, tunaweza kuishi na kila mtu. Bwana Mtume aliishi na watu ambao akiwa pembeni anamtukana, lakini akikutana naye anampongeza na anamsifia. Bwana Mtume aliishi na maadui ambao Walikuwa wanatamani lau akikutana naye basi amfanyie jambo lolote ambalo ni makuruhu. Anajikuta baada ya kukutana naye yale yote aliyoyapanga anasahau, yote aliyoyapanga dhidi ya Bwana Mtume anasahau. Anajikuta amebakia anamtazama Bwana Mtume, anajikuta amebakia anamsikiliza Bwana Mtume, anakuta hakuna jambo ambalo Bwana Mtume anaweza akalizungumza halafu yeye akapata pa kukosoa. Hakuna. Haya yote yalikuwa ni tabia njema alizopambika nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini pamoja na tabia njema alizokuwa nazo Bwana Mtume, baada ya kuwa rasmi sasa ni mtume, baada ya kuwa sasa rasmi ameshakuwa ni mtume, ameshakuwa ni mjumbe wa kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo watu walipokuja kukataa ujumbe. Walipoukataa ule ujumbe, kwa sababu ule ujumbe unakwenda kinyume na maslahi yao, wanahisi ya kwamba kile anachowaelekeza Bwana Mtume Muhammad kinakwenda kinyume na maslahi yao, ndipo walipoanza kukataa ujumbe, lakini hawajakataa tabia njema alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo wakaupinga ule ujumbe, lakini walipinga sio kwa dalili. Walikuwa wanapinga kwa sababu ni ujumbe ambao wao wanauona unakwenda kinyume na maslahi yao. Yale waliokuwa wanayafanya ambayo hayako sawasawa, sasa leo wanaelekezwa wafanye vingine. Yale ambayo wao walikuwa wanayaona dhahiran kwamba ni mambo mazuri, lakini yalikuwa ni kwa ajili ya maslahi yao wao wenyewe. Lakini Bwana Mtume anakuja anawaambia, la, haya hayako sawasawa. Maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haya. Hichi mnachokifanya hichi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaelekeza namna hii. Ndipo walipoona kile kinachoelekezwa na Bwana Mtume kipo dhidi ya maslahi yao. Lakini pamoja na kwamba wengine walikuwa wanatambua hichi anachokizungumza Bwana Mtume, hichi anachokielekeza Bwana Mtume ni sawa sawa, lakini kwa sababu kinakwenda kinyume na maslahi yake akapinga. Kinakwenda kinyume na kile anachokifanya anapinga. Hapa ndipo alipozuliwa Bwana Mtume na mengi, wakamzulia mambo mengi sana, mambo mengi sana. Wakamwambia kwamba yeye ni majnun, ni mjinga, wa innahu la majnun, ni mjinga huyu, amechanganyikiwa. Lakini sio kwamba ana jambo amelifanya ni jambo la mtu aliyechanganyikiwa, la, ni ule ujumbe ambao wanauona uko kinyume na maslahi yao, ndio wakamzulia ya kwamba amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa, ni mchawi, ni mchawi tena sio tu mchawi, ni sahirun alim, Ni mchawi aliyebobea, yani ni mchawi mjuzi. Huyu ni mtu ukikaa naye tayari uchawi wake umekupata. Ukishamuuliza tayari uchawi wake umeshakupata. Sasa ni njia ambazo walizitumia kwa ajili ya kuwaepusha watu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Lakini bado tabia njema alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad hazikupata kukosolewa. Hayo waliokuwa wakimzulia wao wenyewe wanajua tunachokizungumza hakiko sawasawa. Haya tunayoyazungumza tunamzulia kwa ajili ya maslahi yetu. Ndiyo maana unapata haya yote kazuliwa, amekuwa ni mwenda wazimu. Mwenda wazimu yule jana ambaye ulikuwa unasema ni as-sadiqul amin. Kwa nini? Kuna maslahi yako yanapotea. Kwa hiyo mpe jambo baya ili maslahi yako yaendelee kubakia, ili pengine watu nao wadanganya waendelee kuwa na wewe. Ndicho kilichofanyika makafiri wa Maka. Akapitia mambo mengi Bwana Mtume Muhammad, mengi aliyoyapitia, mengi, mpaka inafikia anahama, anahamishwa kwa nguvu, anahamishwa hajapenda, anahama bado anaipenda Maka, anakwenda Madina, anakuwa na nguvu pamoja na kupambana kote vita hivyo. Baada ya mushrikun, makafiri kushindwa yote hayo, sasa imekuwa ni Uislamu na nguvu, bado kapambana na mengine, kapambana na wanafiki. Ikhwani, munafiqun, wanafiki ambao sio makafiri. Yani mtu akasema hawa ni makafiri, la, ni Waislamu tayari wapo ndani ya Uislamu, tayari wako na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini ni munafiqun, wanadhihirisha kingine na walichokuwa nacho ni kingine katika nafsi zao. Wakafanya walioyafanya. Bwana Mtume akapewa habari zao, Bwana Mtume akapewa sifa zao, hao wanafiki ni watu wa aina gani? Haya yote Bwana Mtume anapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanafiki ni hawa, sifa zao ni hizi, lakini vile vile anawatambua. Lakini bado Bwana Mtume aliishi nao kwa tabia njema. Hakika Bwana Mtume unastahili na ni haki yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa sifa hii, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe upo juu ya tabia njema. Ikhwani, sio mepesi aliyopitia Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna haja ya kumzungumza Bwana Mtume Muhammad kwa historia ya maisha yake, yale aliyoyapitia, yale aliyokumbana nayo mpaka tunafikia siku ya wafati, siku ya kifo chake.
Ilikuwaje? Yapi yalitokea? Kwa hiyo insha Allah tunaomba vikao hivi, kwa sababu sasa vimeanza vya kumzungumza Bwana Mtume, tuweze kushiriki kwa pamoja, tuweze kumtambua Bwana Mtume Muhammad, tuweze kutambua maisha yake, tuweze kutambua kile kilichotokea mpaka kifo chake. Insha Allahu Taala tuwe ni miongoni mwa wale ambao tumemzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo nisichukue muda wenu, nitafikia hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.